فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, nini hukumu ya kufanya meditation? Na je, inaruhusiwa kwa muumini kumeditate? Hili ni neno la Kiingereza, maana yake ni kutafakari na kuzingatia kuhusu jambo fulani. Ikiwa suala linakusudiwa mtu kutafakari maumbile ya ulimwengu kwa ajili ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa na kujua upana wa hikma yake subhanahu wa ta'ala katika kuumba huu ulimwengu, basi hilo ni jambo linalotakiwa na linalohimizwa katika dini yetu, kwa sababu litamfikisha mtu katika kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na kuwa na uchamungu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza katika Qur'ani na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Katika nyingi miongoni mwa Qur'ani anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala maumbile ya huu ulimwengu, ikiwa mbingu, ikiwa ardhi na vilivyomo, basi anataja kwamba katika hivyo muna dalili za wazi kwa watu wenye akili, na mahali mwingine anasema kwa watu wenye kufikiri, kwa watu wenye kutafakari, kwa watu wenye kuzingatia, kwa watu wenye kutumia akili. Mahali mwingi katika aya za Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akitaja maumbile ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, anaonyesha kwamba humo mna ishara zake za wazi, kwa maana mtu akizingatia maumbile ya huu ulimwengu na vilivyomo atajua kwamba havikuja vyenyewe, bali vimeumbwa na muumba mwenye uwezo usio na mwisho, mwenye hikma iliyokienea kila kitu, na alikuwa kauumba ulimwengu kwa namna hiyo, bila shaka kauumba kwa lengo maalumu, sio bure, sio kwa mchezo, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala katika Surat Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana muna dalili za wazi kwa wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanamtaja Allah wakiwa wamesimama na wakiwa wamekaa na wakiwa wamelala ubavu. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakari katika kuumbwa mbingu na ardhi. Kisha wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, ewe Mola wetu, huku yaumba haya bure kwa mchezo tu, bila faida, bila lengo. Subhanaka, umetakasika na kuwa na mchezo au kutokuwa na hikma. Faqina adhaban nar, basi tuepushe adhabu ya moto. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza na anawasifu wale ambao wanatumia akili zao katika kutafakari maumbile ya ulimwengu na vilivyomo ndani yake, ili wapate kufikia katika uyaqini wa kwamba vitu hivi vinamuumba aliyeviumba, mwenye ilmu, mwenye hikma, mwenye uwezo, aliye hai, na kwamba hakuviumba bure bila faida kwa mchezo tu, bali kwa hikma maalum na kwa lengo maalum, nalo ni kuwafanya waja wake watambue kwamba ulimwengu huu haukuja wenyewe, bali umeumbwa na muumba mwenye nguvu, mwenye hikma, mwenye ilmu, aliye hai, Mwenye kuona kila kitu, mwenye kukijua kila kitu, na akaviumba kwa ajili tuweze kumwelewa subhanahu wa ta'ala na kumtambua, na tuweze kumwogopa zaidi na kumcha na kumtii aliyotuamuru na kuacha aliyotukataza, kwa kuhofu kwamba yeye ni mweza wa kila jambo, ana uwezo wa kuumba tena na kufufua kama alivyokuwa ana uwezo wa kuumba ulimwengu bila kutanguliwa na chochote. Kwa hivyo hilo ikiwa ndilo linalokusudiwa katika huko kumeditate au kutafakari na kuzingatia, hilo linaruhusiwa, bali linahimizwa na linatakiwa lifanywe na waja wa Mwenyezi Mungu kwa lengo la kufikia kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake na hikma yake na kuweza kufikia ucha Mungu. Na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kutoka kwa Ata kasema, tumeingia mimi na Ubaid ibn Umair kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha. Akasema Abdullah ibn Umair, hadithina bi'ajabi shay'in ra'aytihi min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tuambie, wanamwambia Bibi Aisha, tuambie kitu cha ajabu mno ulichokiona kwa Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie. Akalia Bibi Aisha, kisha akasema, qama lailatan min al-layali, aliinuka usiku mmoja kwa ajili ya kusali. Akasema, ewe Aisha, dharini ataabadu lirabbi, niachie leo ni muabudu Mola wangu. Bibi Aisha akasema, nikamwambia, wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasurruka. Akasema, mimi naapa kwamba ninapenda uwe karibu yangu na ninapenda vile vile yanayokufurahisha. Basi akasema Bibi Aisha, akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha, kisha akasimama na sali. Basi akaendelea katika sala yake huku analia sallallahu alaihi wasallam mpaka akarowesha kwa machozi yake mapaja yake, yani nguo inafunika mapaja yake. Kisha akalia mpaka akarowesha chini pale aliposimama, na akaendelea kusali katika hali hiyo huku analia mpaka ilipoingia wakati wa alfajiri. Akaja Bilal kumwarifu kwamba wakati wa sala umefika. Alipomuona analia akamwambia, ewe Mtume wa Allah, unalia hali ya kuwa Allah ameshakughufuria yaliyotangulia na aliyokuja baadaye katika makosa yako. Akasema, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja mwenye kushukuru. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, laqad nazalat alayya laylata ayatun, hakika zimenishukia usiku huu aya, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, ole wake yule ambaye atazisoma aya hizo kisha hakutafakari ndani yake. Kisha akazisoma sallallahu alaihi wasallam aya hizi zilizotangulia, akasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, mpaka mwisho wa aya hizo, kwamba hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana muna dalili za wazi kwa wenye akili, yani juu ya kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilmu yake na hikma yake na uweza wake Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yote hayo kwa ajili ya hikma ya kuwatambulisha waja wake kwamba ulimwengu wote pamoja na wao wana muumba ambaye kawaumba na hakuwaumba bure, bali kwa hikma maalumu na kwa lengo maalumu. Kwa hivyo ikiwa hilo la kutafakari kwa namna hii na kuzingatia kwa ajili ya kufikia Kumjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na ilmu yake. Taban kuelewa kwa kadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha, vinginevyo mtu hawezi kufikia ukomo wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake na uwezo wake, lakini kwa kadri ya ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatudhihirishia katika maumbile aliyoumbia ulimwengu, aliyoumbia ulimwengu huu na vilivyomo. Kwa hivyo hilo linahimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, vile vile na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Ama vinginevyo, ikiwa hiyo meditation inakusudiwa ile namna fulani ya ibada inayofanywa na dini za upotofu, na inakuwa kwa kukaa mtu, kwa mfano katika baadhi ya dini hizo anakaa mtu mkao maalumu, anakodoa macho yake kukiangalia kitovu chake, yani anainamisha kichwa chake, anainamisha kichwa akayalenga macho yake kunako kitovu, haondoi macho yake hapo mpaka imjie hali ya kwamba tayari hajifahamu ye mwenyewe, zinamjia njozi. Kwa hivyo kumeditate kwa namna hiyo au kutafakari kwa namna hiyo kunakofanywa na dini za upotofu huko kwa kweli hakufai kabisa, na huenda mtu zinapomjia njozi hizo inakuwa tayari ameshaathiriwa na maruhani, yani majini na mashetani, wakamletea hizo njozi. Na njozi ni maono anayoyaona mtu katika ndoto kimsingi, lakini anaweza kuyaona mtu katika hali kama hizi anapoathiriwa na shetani akiwa yumacho. Kwa hivyo katika hali kama hiyo inakuwa anaingia katika ibada za kishetani. Au kuna wengine wanakariri maneno fulani ya kumuomba Mungu katika miungu ya batili, au wanakariri maneno fulani ya kichawi, au majina fulani yanaweza kuwa ya majini na mengineyo, anayakariri mpaka anafika katika hali ya kuwa tayari hajifahamu, anajiwa na njozi katika hali ya kuwa yumacho. Kwa hivyo hilo vile vile ni katika hizo tukus au za ibada za kishirikina, ibada za dini potofu. Kwa hivyo meditation kwa maana hiyo ni haramu, haijuzu katika dini yetu. Wallahu aalam.